Hi everyone, kwa majina naitwa Perpetua Wakanyi. Mimi ni Mkenya, nafanya kazi nchi za nje. Siku ya leo nimekuja na experience ya Lebanon. Ingawaji nitaguzia tu kidogo, si sana. My first time kuingia kufika Lebanon ilinishangaza sana cause huyo madamu wangu nilipoingia kwa nyumba yake nakumbuka ilikuwa kitu usiku. Kitu alinikaribisha nayo ni kuchukua bag yangu, akamwaga kila kitu chini, akakagua, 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 akaniambia nichukue manguo zangu niziweke kwa mashini, na manguo ni safi. Aya, mi nikaweka manguo zangu kwa mashini, nikakuja. Akanionyesha ndio hii bafu, ingia uoge. Akaniambia ama nikuje nikuoshe. Nikamwambia hapana, mi ninajua kuoga mwenyewe, najua kutumia shower. So after hapo akaniuliza kama nitakula kitu, nikamwambia hapana, mimi mwenyewe nimeshiba cause safari ya siku 2 kwa barabara ni safari ngumu, na si ati kuna mahali ulikuwa unalala unapumzika, hapana. So akanipeleka jikoni, akanionyesha kuosha vyombo, nikaenda nikafanyia sample hapo, palikuwa na tu vyombo kadhaa, nikamwoshea hizo vyombo, tukamalizana, akanionyesha mahali pa kulala, nikaenda nikajipumzisha mimi mwenyewe. Akaniambia asubuhi utakuwa unaamka, siku ya shule utakuwa unaamka saa 11, unatayarisha mtoto, by 6:30 gari itakuwa hapo chini, unamsimamia kwa corridor, anapanda gari, kisha unaendelea na shughuli zako. Hivyo ndio mambo yalikuwa. After hapo sasa tukakaanisha na madamu wangu. Changamoto yenye nilipata huko ilikuwa moja. Uliamka 5 na mtoto akienda shule, utajikuta ukikula lunch around saa 9 ama saa 10. But hiyo kukula saa 9 ama saa 10 ni kupenda kwangu cause nilikuwa ninaona watu wakiamka hakuna kazi nitafanya, wanashinda wakinirudisha nyuma, ushafanya hapa hivi wamekuita, enda ufanye kazi ingine, ukirudi tena unaanzia pale pale. Yaani hii kazi kuimaliza inakuwa ni ngumu kwa haraka. So nilikuwa ninajisacrifice, wacha nifanye kazi mara moja, nikimaliza niende nikule lunch, nikimaliza kukula lunch nioge nipumzike. But yule madamu wangu alikuwa tu funny, alikuwa akiniambianga, akinikuta ninakula ananiuliza sasa after hapo hivi unataka ufanye nini? Namwambia nikimaliza kula nataka nipumzike. Ananiambia hapana, ukimaliza uende utoe vyombo kama ni za kabati upanguze hiyo kabati. Na hiyo kabati hata haijamaliza one week tangu panguze, naenda nafanya hivyo haraka haraka juu mimi nishachoka nataka nilale. Tena nakuuliza ukimaliza hapo unataka kufanya nini? Yaani in short haukukuwa na time ya kupumzika. Unasikia kazi zote zenye amekufanyisha. So imefika time yangu ya kwenda kulala. Sasa hiyo maybe umechelewa kulala, maybe umelala saa 5, saa 6. Akaniambia hiyo saa 5, saa 6, wewe akili zako zinakwambia unaenda kulala, kumbe sio kulala. Wageni wanajaa kwa nyumba, pap. Ile nyumba ilikuwa ni kama gambling. Wewe umeshamaliza kazi yako, unataka ulale juu kesho asubuhi utaamka mapema, wao watabaki wakilala. Unaanza kutengeneza hizo tambaki za shisha. Wageni wamejaa sorry. Wageni wamejaa kwa nyumba, unawatengenezea. Hiyo ikiisha, hiyo ikikaa ni kama inaishaisha taste, tena unaenda unachukua, unawabadilishia, unawapatia ingine, unawapikia kahawa, unawapikia chai. So utajikuta umeenda kulala saa 9 ya usiku. Hiyo saa 9 ya usiku, si ati juu umechelewa kulala kesho atakuhurumia kwambia hapana, lala hadi saa 6, saa 5, hapana. Masaa yako ya kulala na kuamka ni the same. So kwa ile nyumba nilikaa, nikavumilia, nikakaa, nikakaa mwaka na miezi 8, nikaona sasa tena, huyu boss sasa tumeanza tena kuzoeana vibaya. Anipei time ya kupumzika, mara akitoka kazi amechoka, anataka ummassage, umfanyie nini. Tangia na hiyo siku mimi nikajipea funzo, nikasema ile siku nitawahi enda country ingine itakuwa funzo kwangu, nimejichuna masikio.
Kazi yangu kama ni kazi ya nyumba nitafanya kazi yenye inanihusu. Hiyo kiherehere, oh ninajua kufanya blow dry. Hii kiherehere, oh ninajua kupaka cutex. Hii kiherehere, oh ninajua kufanya massage. Mwarabu ni nani? Hata umfanyie nini? Hata umfanyie nini? Hakuna siku atakwambia leo pumzika ulifanya kazi jana. Kazi zako utazifanya kama kawaida. So huyo tuling'eng'ana na hivyo hadi tukamalizana na yeye. Tukutane siku nyingine. Bye bye, nawapenda bure. Please subscribe, like na utie comment yako hapo, na usisahau kufinya kengele ya notification. Nitawakujia na story mingi.